Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ni kati ya washiriki wa maonesho ya biashara ya kimataifa maarufu Sabasaba, yakiwa ni maonyesho ya 46. Jukumu kubwa la maonyesho haya ni kuonesha, kutafuta biashara kutoka kwa mataifa mbalimbali. Katika banda hili la Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH wapo wabunifu aina mbalimbali, lakini hii leo Daily News Digital inakuletea mbunifu ambaye yeye amekuja na suluhisho la uvunaji wa sumu ya nyuki.
Ya ile sumu inayopatikana kutoka kwenye nyuki, ukifanikiwa kuikusanya kwa wingi huwa inauzwa. Lakini ili kusudi uweze kuikusanya hiyo sumu, unahitajika kuwa na mashine maalumu ambazo ndizo zitakusaidia kukusanya, na hizo mashine sisi kwa kushirikiana na Tume ya Sayansi tunazitengeneza. Mashine ya kukusanya sumu inayopatikana kutoka kwenye nyuki huwa inakuwa na sehemu mbili, inakuwa na controller na inakuwa na panel. Na panel huwa imeunganishwa na controller kwa waya maalumu, ambapo kinachofanyika hii controller huwa inazalisha shoti, kiwango fulani cha shoti ya umeme ambayo inakisafirisha kuja huku. Sasa ukihitaji uvune hiyo sumu, unakwenda unaweka hii panel kwenye mlango wa mzinga ambapo nyuki wanaingia na kutoka, then wakigusa hizi nyaya wanashtuliwa kidogo na shoti ya umeme, na wakishtuliwa na ile shoti wanakasirika, wakikasirika wanaanza kung'atang'ata hii panel. Sasa wakati wanapokuwa wanang'atang'ata ile panel, ndipo wanapokuwa wanaachia pia ile sumu yao inakuwa inamwagika. Na ukitazama vizuri hii panel kwa chini na kioo. Kwa hiyo ile sumu itakuwa inamwagikia chini kwenye kioo. Hivyo wewe unakwenda unaacha tu kwa muda fulani waendelee kung'ata, waendelee kung'ata, then baada ya muda unakwenda kutoa panel na utakuja kutoa hichi kioo, then ile sumu itakuwa imeganda kwenye kile kioo. Kwa hiyo ukishatoa kile kioo utakwenda kukwangua na kitu kama kisu au wembe, then utaikusanya unakwenda kuuza. Ukishaipata ile sumu, ina matumizi sana sana katika sekta ya afya, kutengenezea madawa ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo sehemu inakouzwa sana hii sumu ni kwenye hizi maabara za utafiti wa madawa ambazo wanakwenda kuchanganya na madawa mbalimbali. Pia inatumika kutengeneza vipodozi, medicated cosmetics hizi kwa ajili ya magonjwa ya ngozi. Ya
Anataja lengo la kuanzisha mfumo huu hapa nchini.
kabisa. Mashine hizi zinasaidia kwanza kabisa wakulima. Tumezitengeneza mashine hizi kwa bei ndogo ili kusudi kila mkulima aweze kuafford. Kwa hiyo zitawafikia wakulima kwa bei ndogo zaidi na kwa wingi zaidi kwa sababu zinatengenezwa hapa hapa nchini. Lakini pia kwa hawa watu ambao wanakwenda kuvuna hii sumu na kwenda kuuzia hizi taasisi za utafiti wa madawa, wanakwenda kuipunguzia gharama serikali kwa gharama za kuagiza madawa nje na pia kusaidia wananchi kutibu magonjwa mbalimbali, hivyo kupunguza gharama pia katika sekta ya afya. Kwa hiyo nipende kushukuru serikali kwa kufadhili mradi huu kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, kwa sababu unakwenda kuwasaidia Watanzania katika namna mbalimbali.
Wafugaji sana wa nyuki pia tuna hamu sana na kuvuna hili zao la sumu ya nyuki, lakini kwamba vifaa ukiangalia nje vifaa vyake gharama kubwa. Sasa wewe umetuletea suluhisho, utatusaidiaje kwenye gharama hapo?
Okay, kwanza kabisa moja ya kitu ambacho kimefanya hizi mashine tuweze kuzifikiria kuzitengeneza hapa nchini ni gharama. Kama ulivyosema, mashine nyingi zinazokuwa zinatoka nje ni gharama. Kwa hiyo wakulima wengi wa huku nchini wanakuwa wanashindwa kuafford zile gharama. Upande wa mashine yetu sisi, mtu anatengenezewa mashine kutegemeana na anavyohitaji au uwezo wa mashine. Mashine hii inaweza ukaunganisha na hizi panel hata tatu. Ukiangalia hapo unaweza kuweka sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo kama mtu anahitaji mashine ya hii panel moja, gharama yake ni 500,000, ambapo anapewa hii controller, anapewa hii panel, sola yake ya kuchajia na vile chupa za kutunzia na zile scraper na kila kitu. Akihitaji hii mashine na panel yake ya pili inakuwa ni 700,000, lakini the rest solar na zile chupa nini zote anakuwa anapewa pia. Akihitaji na paneli tatu 900,000. Kwa hiyo kila inavyoongezeka uwezo wa hii panel, ninaposema hii panel maana yake unaweza ukavuna hii mzinga mmoja. Kwa hiyo ukiongezea wa pili maana yake unaweza kuvuna hata mizinga miwili kwa wakati mmoja, ya tatu mitatu. Kwa hiyo na mtu anaweza akatengenezewa mashine hata inayovuna hata paneli sita, ikiwa na paneli sita, mizinga sita kwa wakati mmoja.
Mashine zingine zinaua na maana kwamba iking'anani yule nyuki tunampoteza.
Yes. Yes. Yes.
Na nyuki mimi nasemaga kwenye kauli mbiu kwamba nyuki ni hazina.
Ndio.
Je, huu hauui ile nyuki anapotuletea zao hilo?
Exactly. Ndio, hizi mashine kwanza niseme kabisa Zimetengenezwa kitaalamu kabisa na shoti yake ni balanced, kwa hiyo haziui nyuki. Na pia shoti yake unaweza uka-regulate, ukiangalia kwa huku mbele unaweza ukaiongeza au ukaipunguza kadiri vile unavyokuwa unataka wewe. Mtu anaweza akaongeza kiwango cha shoti akapunguza, lakini ukiongeza panel unaongeza shoti kidogo, ya ukipunguza unapunguza. Kwa hiyo ni mashine ambayo ni imetengenezwa kwa utaalamu kabisa.
Bunifu mbalimbali zipo katika banda hili ambazo zinalenga kuongeza kipato cha mtu binafsi na kukuza uchumi wa taifa. Endelea kutufuatia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.